Penda. Ah, ndikuvaganile fijo. Umeona haya maboga mamungunyu haya tunaita mamungunyu kwetu. Mambo hii Kadala TV and your presenter Madam Rosie. Karibuni tule. Jamani, leo tumevuna mahindi ndio breakfast. Tuko busy na uvunaji wa mpunga, kwa hiyo mambo ni eka eka, yani ndio tumetoka kuamka hivi sasa ndio tuna sorry. Unaona sasa hivi msimu wa baridi unasumbua kidogo. Sasa kabla hatujafanya kitu chochote vile wala usafi bado, lakini kwanza tunajua huku bush kijijini, maisha ya kijijini everything can start. Hey, kila kitu kinaweza anza tu. Hapa tumepika wali. Tumepika wali, mpunga mpya huo, mpunga mpya, wali mpya unanukia my dear, hatari. Sasa tunataka tuende mjini tukatembee leo na my glad. So tunataka tupike breakfast, tule mahindi mabichi na mamungunyu. Pishi letu lile, si mnalikumbuka eh? Mnalikumbuka eh? Kwa hiyo tunataka tupike mahindi na mamungunyu, alafu tule twende. Tuchinje kuku, tupike nyama, tuweke tayari, alafu twende. Tukirudi jioni tunakuta chakula hiki kipo na mboga tayari ipo. So tunataka tukapumzike kidogo huko mjini kwetu huko kunaitwa Ruaha. Hey. Tunataka twende tukapumzike. So nikaona nikushirikishe tu hii breakfast ya Ungonini. Yaani Ungonini asubuhi hii msosi mzito. Ni breakfast nzito kabisa. Ukila hii tayari una nguvu na unaenda shamba, unaenda kwenye mambo mengine. So nilikuwa naandaa hapa tayari na haya nimemwekea my brother. My brother sinakumbuka yule alikuwa anafanya hivi mpunga wakati wa kuchemsha mpunga mchopeko. Nimemwekea na yeye haya, akija jioni arudi naye. In fact ni engineer wa ujenzi ndo anatujengea jengea hapa. So nataka nikushirikishe hilo tu. Karibu tukule wote leo, tule mamungunyu. Hii ni pumpkin, tunaijua kwa lugha tunaita mamungunyu, kwa Kiswahili tunaita maboga, Swahili land. Si unajua Tanzania ndo Swahili land. So tunataka tupike hivi leo, nataka tupike na nyinyi, alafu tuje tukule pamoja. Kipindi kile si tulikuja tulikula wote, hatukula na nyinyi, tulikula na nyinyi. So na leo nataka tupike tukule na nyinyi. Kuna mtu ameniambia umeweka hiyo dawa ya aloe vera lakini hujatuambia kipimo. Nishawahi kuzungumzia masuala ya dawa za asili, nishawahi kuzungumzia dawa za mimea. Kumbuka mimi sio witch doctor, nimeokoka na mpenda Yesu. So nishawahi kuzungumzia masuala ya dawa za mimea kwa mifugo na kwetu sisi binadamu. Mimi hapa kwangu nimepanda vitu vingi, nimepanda mimea mingi, nina aloe vera na mengine mengine mingi. Kwa hiyo niliwahi kuelezea. So ninakushauri scroll down kwenye hizo video mpaka utakutana na mmea wa aloe vera. Ukikutana nao utaisikiliza ile video mwanzo mwisho. Kuna kila kitu pale, namna ya kupima, namna ya ni namna gani inatibu nini na nini kwa kuku, utaangalia pale. Kwa kawaida dozi ni siku 3 5. So mimi aloe vera nawapa siku 3. Niliwapa juzi, jana na leo wanamalizia. Kwa hiyo nimemaliza dozi. Inatibu magonjwa mengi, coccidiosis na mengine mengi. Wewe nenda kule ukasikilize ile video. Kuna mkaa, kuna mastafeli, kuna mapera, kuna kila aina ya majani kule, majani ya maparachichi kwa binadamu lakini na kwa mifugo. Nenda kasikilize kule, utapata majibu yako na utaelewa vizuri, mpenzi wangu kutoka Kenya. Upo? Nilikuwa nataka nikujibu. Karibu sana Kenya, tunawapenda jirani zetu, tunawapenda sana. Karibu sana Afrika nzima kwenye chaneli yetu, karibu sana wapenzi wetu. Huku kwetu sisi ni kijijini sana, tunaishi maisha haya unayaona, hatu pretend, tunaishi maisha asili, tunaishi maisha yetu halisi, hatushuti vitu ambavyo havipo. Unaweza ukashangaa kijijini kunakuwa hivi, ndivyo hivyo kulivyo kijijini. Siku hizi Magufuli atuletea umeme mpaka kijijini, serikali inaendelea kusambaza umeme mpaka vijijini. So tunaishi kwa mtindo huu. Karibu sana kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe na kuomba tu bonyeza hiyo button nyekundu, alafu gusa hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo, kila video tutakayokuwa tuna upload utakuwa unaipata. Kwa hiyo mimi nakupenda sana. Nataka tu nikuonyeshe leo msosi wetu wa leo asubuhi kama hivi. Upo? Village life. You understand? Hii ni village life. Na hapa ndo nishapaka tayari.
Nimepaki haya sasa, natoa hizi mbegu hapa. Nilikwambia kule kijijini kwetu hizi mbegu wanapika pamoja, yani wazee wetu wale wa zamani wanapika na hizi mbegu, unapokula unakula na hizi mbegu. Ni tiba sana hizi mbegu za maboga, unafikiri utakuwa unajua. Kwa hiyo mimi natoa hizi mbegu naweka pembeni, nizianike nipate za mwakani, alafu napika hii boga nalifunika hapa juu. Kisha lifunika hapa juu, nafunika majani ya mgomba au haya hapa ya mahindi mapya mapya haya, nafunika hapa juu, nafunika ile sufuria, natenga jikoni, mambo swali. Mimi nawapenda sana, asante kwa kutembelea chaneli yetu wakati wote, asante kwa kuwa fani wangu. Watu wananiambia tunakupenda sana, na mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Wewe ukipata nafasi njoo nitembelee. Huku kwetu ni kijijini, usitoke Dar ukaja huku ukategemea utakutana na maisha ya Dar. Hapana. Ukija huku kijijini kwetu utaishi maisha hapa kijijini. Karibu sana, milango iko wazi. Nawapenda sana, na wajali na wathamini, kwa sababu bila nyinyi tusingefika leo subscribers 3,000 na kitu. Tuna load kwenda subscribers 4,000, tunaendelea 4,000, 5,000 na kuendelea. So nakuomba tu wewe ni support. Ukikutana na tangazo basi nakuomba tu wewe ile tangazo liache lipite, alafu endelea kusikiza video yako. Ciao.